Karibuni katika kikao chetu hiki. Leo ni siku njema, siku kubwa, siku kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wetu wakuu, nafasi kuu nne, kwa maana ya mwenyekiti wa TANROK, katibu wa TANROK, mweka hazina wa TANROK na pia mwenyekiti wa EXCOM. Kwanza nianze kwa kuwaomba radhi, tumechelewa kwa sababu ya masuala ya kiufundi ambayo yalikuwa hayajakaa vizuri, lakini imani yangu ni kwamba tutaenda kulingana na ratiba, kwa sababu huu muda ambao umepotea kama dakika 10 20, tuna uwezo wa kuzirejesha. Niwaletee kwenu salamu za shukrani kutoka kwa tume yetu ya uchaguzi TANROK ambayo tume imeratibu mchakato huu kuanzia tulipochaguliwa wiki 3 zilizopita. Tunashukuru sana kwa sababu ya uitikio wenu, maana shughuli ni watu na watu ni nyinyi wanajumuiya. Tunashukuru pia kwa sababu ya uitikio wenu, mmejitokeza kwa wingi. Tuna jumla ya wapiga kura kama 87 ambao zoezi liliisha jana saa 12 jioni walikuwa wamejisajili. Kwa hiyo imani yetu kwamba zoezi hili litaisha vizuri, kwa sababu tumefikia angalau asilimia 50 ya lengo, kwa maana ya kwamba wanachama wa TANROK ambao wapo ni watu karibu ya 190, lakini tumeweza kusajili watu hao 87. Ni step nzuri, sio mbaya, ingawa tuna changamoto pia, kwa maana tunatakiwa kwenye siku zijazo tuweze kujitokeza kwa wengi zaidi. Pia ningependa kutoa shukrani zetu sisi kama tume kwa ubalozi wetu wa Tanzania hapa Seoul, kwa hasa hasa zaidi kwa baba yetu mlezi Mr. Masuka. Amekuwa nasi katika kipindi chote hiki, ametusaidia katika mambo mengi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, maana bila kupata support kutoka kwao kidogo kazi ingekuwa ni ngumu zaidi. Lakini kwa zaidi ya yote ni washukuru ninyi nyote wanachama, na nipende tu kuwasisitiza kwamba system yetu inapofunguliwa, ambayo tayari nafikiri imeshafunguliwa saa 9 kamili mpaka saa 11, zoezi la upigaji kura litakuwa linaendelea. Kwa hiyo wote nafikiri mpo mnafahamu kwamba tulifungua system kuanzia muda wa saa 6 mchana mpaka saa 7:30 mchana, na watu wamepiga kura. Kiuhakika response imekuwa ni nzuri kwa wale watu ambao wapo kwenye maeneo ya kazini, wamepiga kura tu za kutosha. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika hiki kipande cha pili Upigaji kura ambayo ni kuanzia saa 9 hii mpaka saa 11, pia uitikio utakuwa ni mkubwa kuweza kukamilisha idadi yetu ambayo tumejisajili wote na kuweza kupiga kura. Kwa hiyo kwa hayo machache, na napenda niwashukuru sana, lakini wakati naenda kupumzika, sababu nitarejea tena baadaye kwenye mida ya saa 12 kwa ajili ya matokeo ya utangazaji wa matokeo. Kwa sasa nimkaribishe mwenyekiti wa TANROK ambaye anamalizia muda wake, Bwana Sokoni Sunday, ili aweze kuja kusoma ripoti ya mwaka, atuelezee changamoto alizokutana nazo katika kipindi chake cha kazi, na kama kuna maoni yoyote kwa wale viongozi ambao tunaenda kuwachagua tena, ambao atawarithisha hicho kijiti, awape maoni yake na nini cha kufanyika kwa ajili ya ustawi mzuri tu wa kamati yetu na wa jumuiya yetu ya TANROK. Karibu sana Mr. Sunday.
Habari za wakati huu wa Tanzania wote mnaonisikiliza kutoka katika miji mbalimbali hapa Korea Kusini. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru tume nzima ya uchaguzi inayoongozwa na Mhandisi Alex Bunzu na jopo zima la tume. Kwa kweli imefanya kazi kubwa sana mpaka kufikia siku hii ya leo kuhakikisha uchaguzi wetu wa diaspora unafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu na unafanyika kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kwa nipo mbeleni kuwasilisha ripoti ya mwaka kutoka mwaka 2019 2020, na nitaanza kuwasilisha ripoti hii kama ifuatavyo. The Association of Tanzanians in the Republic of Korea, TANROK Diaspora, Jumuiya ya Watanzania waishio Korea Kusini, ripoti ya mwaka ya utendaji na maendeleo. Imeandaliwa na Sunday Sokoni, ambaye ni mimi mwenyekiti wa TANROK mwaka 2019 2020. Katika ripoti hii imebeba mambo kadhaa. Kwanza, utangulizi, mipango na maendeleo ya jumuiya, ambapo katika mipango na maendeleo ya jumuiya nitazungumzia pia na mafanikio hapo hapo. Pia nitazungumzia matukio tuliyoshiriki kama diaspora, pia changamoto kadhaa tulizozipata na mapendekezo. Baadaye tutamaliza na hitimisho. Utangulizi. Kwa niaba ya uongozi mzima wa mwaka 2019 2020, nachukua nafasi hii kuwasilisha ripoti ya mwaka ya utendaji na maendeleo ya jumuiya yetu kama ilivyoainishwa katika katiba yetu ibara ya 15 inazungumzia kazi na majukumu ya mwenyekiti. Kipengele C na nukuu, submit a report to a General Assembly of the Association. Maanake ni kuwasilisha ripoti katika mkutano mkuu wa jumuiya ambao ni siku hii ya leo Juni 13, 2020. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa uzima na afya mpaka siku hii ya leo, ikiwa dunia nzima inapitia changamoto kubwa ya ugonjwa wa COVID-19, lakini sisi sote ni buheri wa afya, hatujapata taarifa ya Mtanzania aliyeugua ugonjwa huu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini pia tumeshuhudia shughuli na mipango mbalimbali kukwama kutokana na huu ugonjwa wa COVID-19. Hivyo nitoe pole kwa wale wote waliodhurika kwa namna moja au nyingine kutokana na ugonjwa huu, ila naamini ipo siku tutayashinda yote. Pili, ninapenda kuwashukuru Watanzania wote mlioshiriki kunipa dhamana ya kuwa kiongozi kwa nafasi ya mwenyekiti wa diaspora ya TANROK mwaka 2019 2020.
Japokuwa wakati huo sikuwepo hapa Korea, nilikuwa Middle East, Mashariki ya Kati, nchini Iraq kikazi, lakini mliweza kunichagua, hivyo mlionyesha kuniamini katika nafasi hii. Tatu, ninapenda kuwashukuru viongozi wenzangu wa kamati kuu ambao kwa pamoja tulichaguliwa na kuchukua madaraka ya uongozi ya TANROK mwaka jana Machi 16, 2019, ikiwa na katibu ndugu Shayo Agapit Peter, mhazini Bi Doreen Mwara na mwenyekiti kamati tendaji, mwenyekiti wa Excom ndugu Dominic Masawe. Nawashukuru sana kwa kufanya kazi ya kuendesha jumuiya hii kwa ukaribu baina yetu na Watanzania kwa ujumla, na kuwa na dhamira njema, weledi, na pasipo wao mimi peke yangu nisingeweza kuiongoza hii jumuiya. Hivyo, kwa niaba ya jopo zima la uongozi unaomaliza muda wake, napenda pia kushukuru ubalozi wetu wa hapa Seoul, Korea, ikiongozwa na Mheshimiwa Balozi Mama Matilda Masuka pamoja na mlezi wetu Mr. John Masuka na wafanyakazi wote wa ubalozi kwa kuwa na ushirikiano lukuki tangu hapo awali tulipokabidhiwa dhamana ya uongozi hadi kufikia siku hii ya leo tarehe 13 Juni 2020. Niseme tu kwamba hakika balozi tumempata. Vile vile napenda kuwashukuru sana viongozi wote wa majimbo na viongozi wa kamati kwa kujitolea kwenu na kuonyesha ushirikiano wakati wote katika kutimiliza shughuli mbalimbali za diaspora, na mliweza kuyasadifu malengo na shabaha ya uongozi toka tulipoingia madarakani. Sambamba na hilo, nawashukuru Watanzania wote kwa ujumla kwa ushirikiano mliotuonesha, kujitoa kwenu na mwamko wenu umetutia nguvu sana viongozi kuitumikia jumuiya hii kwa moyo wote. Maana tumeona mwamko mkubwa sana wa watu kutoka mwanzo tu pindi tulipochukua majukumu ya kuongoza diaspora hii. Hivyo hii yote imechangiwa na nia njema na utayari wenu wa Tanzania wote kuona kwamba hii jumuiya yetu inasonga mbele na kuakisi miangaza chanya katika nyanja za kiutendaji na kiuendeshaji. Jambo la pili tutakuja kuzungumzia ni mipango na maendeleo na pia na mafanikio ambayo tumeyafanya kama diaspora mwaka 2019 2020. Cha kwanza, malengo na mipango tulikuwa nayo ni kufufua diaspora katika majimbo yote na kujenga diaspora shirikishi na diaspora tendaji. Hivyo baada ya kuingia madarakani, uongozi wetu ulianza kwa kasi na tukaanza shughuli zetu mapema sana. Hivyo tukaanza kuwa na ziara majimboni nchi nzima, ikiwa kama njia ya kuwafikia na kuwasikiliza wale ambao kura zao zilipigwa kwetu, na kama kiashiria tu cha uaminifu kwetu na matarajio ya kupokea ushirikiano usiosuasua. Hivyo tukaamua tupite katika kila jimbo, tutembelee Watanzania wote, tuwasalimie na kusikia ni nini ambacho wanacho na waweze kutujulisha yale yaliyopo mioyoni mwao. Kwa kusema hivyo, tuliweza kuwafikia Watanzania takribani wote nchi nzima hapa Korea na kuongea nao pamoja na kuwasikiliza changamoto na mapendekezo yao. Kwa hatuna budi kusema kwamba uongozi ulifarijika sana kwa maoni, mapendekezo na mirejesho sikivu kutoka kwa Watanzania wote. Katika ziara hizi uongozi tulijifunza kwamba Watanzania wanaoishi miji tofauti na ile ambayo iko mbali walikuwa na hamu sana ya kukutana na viongozi na kusikilizwa hoja zao. Hivyo ziara hizi za majimboni ilikuwa ni moja ya mafanikio ya kujivunia, maana ni kwa mara ya kwanza toka TANROK ianzishwe kufanyika kwa kitu kama hiki. Tulitaka kusikiliza sauti ambazo tunasema zilikuwa hazijasikika, na tulikuwa tunataka kujenga misingi thabiti ya uongozi na kuwa karibu na wanachama.
Na kupanua wigo wa utendaji kazi na kutambua thamani ya Watanzania wote. Kitu cha pili, katika malengo tuliyokuwa nayo ni kujenga diaspora inayoaminika na diaspora ambayo inatenda kazi. Katika uongozi wetu tuliona vema tuweke swala zima la nini maana ya TANROK na nini maana ya mwana TANROK. Maana toka tuchukua uongozi mwaka jana, tuliona kuna dhana tofauti na dhana kinzani ambazo zilikuwa hazijawekwa sawa. Maono yetu yalikuwa ni kujenga diaspora thabiti. Hivyo tulikuwa hatuna budi kuanza kutoa elimu sahihi, maana tatizo lolote dawa ya kulitatua hakika ni kuanzia kwenye mizizi. Na kama mnajua Waswahili wanasema masukuzi ya leo ndiyo msitu wa kesho. Maana kama tunapalilia mimea au tunapalilia miche leo hii, kesho kutwa hiyo mimea na miche ndio itakuja kuwa msitu mkubwa. Kwa hiyo kidogo ambacho tunakifanya leo hii, baadaye tunaamini itakuja kuwa ni kitu kikubwa sana baadaye. Kwa hiyo tukaamua tuanze mapema kutoa maana na elimu sahihi, ni nini maana ya TANROK na nini maana ya mwana TANROK. Na tukasema kuwa pesa isiwe kigezo kikuu cha kumtambua mwanachama. Hivyo mwanachama atakayetambulika na diaspora ni yule ambaye ameweza kujisajili katika fomu ya kudumu ya usajili, na usajili huo ambao ulikuwa hauhitaji malipo ya aina yoyote, ulikuwa unafanya bure, unafanywa huru, na kama njia ya kumwezesha Mtanzania wote kujisajili kwa uhuru popote waliopo ndani ya hapa Korea. Sambamba na hilo, tumefanikiwa kuweka mfumo wa kutoa taarifa na matangazo kwa njia ya barua pepe, yani email, ambazo zitawafikia Watanzania wote na sio kwa kutumia Kakao Talk Group, kwa sababu wakati mwingine tuliona matangazo yakitumwa tu kupitia Kakao Group na watu wengine wanatuma video mbalimbali, wanatuma vichekesho mbalimbali, wanatuma taarifa za habari mbalimbali. Kwa hiyo utakuta kuna matangazo muhimu yakitumwa, wengine baada ya kazi wakija kuangalia katika Kakao Group wanashindwa kujua ni tangazo lipi limetumwa, kwa sababu ni kunakuwa na msululu wa post za watu mbalimbali. Kwa hiyo tukaamua tuwe na mfumo ambao uko official wa email tunawatumia Watanzania wote, ili kila mtu anakuwa na uwezo wa kuangalia muda wote atakapokuwepo. Na pia tumeweza kutengeneza mihuri miwili, mmoja ni muhuri wa chama na mwingine ni muhuri wa mwenyekiti, ambapo tuliona kama chama ambacho tumejipanga kuja na kukiendesha kwa utaratibu, kwa hivyo hatuna budi kuwa na mihuri yetu wenyewe. Katika malengo mengine tuliyokuwa nayo ni usajili wa wanachama wa kudumu. Kwa hili naweza kusema uongozi pia umefanikiwa kusajili mpaka sasa wanachama 149 ambao waliopo Korea na wanachama 25 ambao wameondoka Korea. Kwa hivyo inapelekea jumla nzima ya watu ambao walijisajili katika daftari letu la kudumu imekuwa ni 174. Pia usajili huu ulilenga kutoa taarifa sahihi za wanachama, na zaidi ya hapo, kupitia taarifa za usajili uongozi umeweza kupata na kubaini watu mahususi katika nyanja mbalimbali kama biashara, taaluma na elimu ya mtu binafsi. Na unaweza ukatuuliza ni nini yalikuwa madhumuni makubwa ya usajili? Uongozi uliangazia mambo kadhaa ya msingi ambayo ili yafanikiwe ni lazima kupata taarifa za Watanzania waliopo hapa Korea Kusini, na tukaweza kuona mambo hayo ni ya msingi sana. Na kikubwa zaidi, sababu na madhumuni na yaainisha sasa hivi hapa kama ifuatavyo. Moja ilikuwa ni kubaini ni nani na ni nani yupo na yupo kwa shughuli gani. Pili, kupata idadi timilifu ya Tanzania kama njia ya kuweza kufanya shughuli kwa ufanisi zaidi. Pia kubaini tija za Watanzania kupitia wasifu na nafasi zao, kwamba taaluma au wafanyabiashara Wakaazi, watafiti au hata watafutaji wa ajira na kadhalika. Pia tuliwaza kuwa na usajili ili kuwafikia kwa urahisi wanachama kupitia mawasiliano yao na majukumu yao. Pia ilikuwa tu ni moja ya sababu ya kutunza kumbukumbu pana ya jumuiya ya Watanzania na kubaini ukuaji wa diaspora ya Watanzania kwa kipindi kimoja hadi kingine. Pia ilikuwa ni namna ya kuandaa mfumo shirikishi wa kutoa fursa na pia kuandaa mazingira bora ya kufanya mambo endelevu. Kingine ilikuwa ni kuandaa shughuli mbalimbali za jumuiya na kubaini njia sahihi za kufanikisha kupitia taarifa zilizopo. Maanake tunajua kama sasa hivi diaspora yetu ina wafanyabiashara watu kadhaa au wafanyakazi watu kadhaa au wanafunzi watu kadhaa. Kwa hiyo tunakuwa tunajua kwamba ni tuna mwelekeo upi wa jumuiya yetu. Na kingine kikubwa zaidi ilikuwa ni kutoa taarifa hizi za usajili na kuziwasilisha ubalozini, ambapo zimekuwa msaada mkubwa kwa ubalozi na ubalozi pia kufahamu ni Watanzania wangapi wapo hapa Korea na kwa shughuli gani. Kwa kifupi tu, usajili uliofanyika asilimia 71.8 ni wanaume na asilimia 28.2 ni wanawake. Na katika huu usajili tumeweza kubaini asilimia kadhaa kati ya wafanyakazi, wafanyabiashara, wanafunzi na wakaazi. Hivyo asilimia 75.3 imekuwa ni wanafunzi na asilimia 8 ni wakaazi na asilimia 12.6 ni wafanyakazi na asilimia 4 ni wafanyabiashara. Kwa hivyo uongozi baada ya kupokea hizi taarifa tunaweza kujua kwamba jumuiya yetu inakuwa na wafanyakazi asilimia ngapi, wafanyabiashara asilimia ngapi, wanafunzi mpaka wakaazi. Hivyo tunaweza kujua ni namna gani tunaweza tukasaidia kupeana fursa mbalimbali hapo baadaye. Kingine katika malengo tuliokuwa nayo mwaka 2019 2020 ni uboreshaji wa katiba ya TANROK. Mara baada ya kupewa dhamana tulibaini baadhi ya changamoto zilizomo ndani ya jumuiya ya TANROK. Baadhi ya changamoto hizo yalikuwa changamoto zilikuwa zinatokana na fasili finyu katika katiba, na baadhi ya vipengele vilibainika kuwa na maelezo pungufu yaliyohitaji kurekebishwa ili kuleta maana sahihi na kurahisisha utendaji kazi wa viongozi. Kama mnavyojua, ndugu wa Tanzania, katiba ndiyo nyenzo na mhimili pekee unaotoa mwelekeo sahihi wa viongozi na mipaka yao ya kufanya kazi. Na maoni mapya mengine yanayohitajika kuangaziwa katika katiba mpya yalikuwa ni muhimu sana ili kusababisha jumuiya yetu iwe na katiba bora yenye maoni mahususi na maelekezo mahususi kwa ajili ya kuendesha jumuiya yetu. Hivyo kwa hili tunaweza tukasema kwamba uongozi tumefanikiwa kufanya marekebisho ya katiba, ikiwa ni marekebisho ya tatu toka katiba itungwe mwaka 2012 2013. Naita ni the third amendment. Kulikuwa kuna first amendment, second amendment, hii ya kwetu ni amendment ya tatu. Uongozi unapenda kushukuru tume nzima ya katiba iliyoongozwa na Mhandisi Venance Komba kwa juhudi na kazi kubwa walioifanya kuhakikisha katiba inafanyiwa marekebisho na kupata mapendekezo kutoka kwa Watanzania wote. Kwa kazi waliofanya ni muhimu sana, na uongozi tumeona kazi yao ilikuwa ni muhimu sana kusababisha katiba hii ifanyike vizuri na itungwe vizuri sana. Japokuwa mchakato ulichukua muda mrefu kwa sababu ilikuwa ni namna ya kupokea maoni kutoka kwa wananchi, kutoka kwa Watanzania wote, na pia ilibidi hii katiba tuichukue na tuipeleke kwa mwanasheria, mwanasheria aweze kuikagua na kuiweka katika lugha ya kikatiba, baadaye irudi kwetu na sisi tuweze kuiwekea muhuri na baadaye kuichapisha. Kwa hiyo katiba hii imekuwa ni nyenzo muhimu katika kuongoza, itakuwa ni nyenzo muhimu katika kuongoza chama na kuwalinda wanachama na kuonesha mipaka Ya viongozi na utendaji kazi wao. Kwa hiyo mpaka sasa tumechapisha vitabu 10 vya katiba ambavyo tutawasilisha kwa Mheshimiwa Balozi, kwa Mheshimiwa mlezi wetu, na pia tutawasilisha kwa viongozi ambao wanaingia madarakani. Kwa hiyo hii tu ni sample mojawapo ya katiba tulioichapisha. Unavyoiona tumeichapisha kama kitabu iwe more official, ili hata mtu akishika na kuipokea unasema kweli ni unakuja kusoma katiba ya diaspora. Kwa hiyo imekuwa kwa namna hii, huku ni mbele iko imeandikwa for the Constitution of Association of Tanzanians in the Republic of Korea, TANROK, mwaka 2012, huu ndio mwaka uliotengenezwa. Na pia hapa chini pameandikwa Third Amendment December 2019, maana ni marekebisho ya tatu haya toka hii katiba itungwe, hiyo mwaka 2012 2013. Kwa hiyo ipo kwa namna hii na nyuma tu ipo kwa namna hii pia. Kwa hapa chini tumeweza tu kuandika the Third Amendment December 2019. Kwa hiyo ndio katiba yetu na ni kitu ambacho tunajivunia kwamba diaspora tumeweza kufanikisha utengenezaji wa katiba hii mpya, ambapo baada ya kuwa na hii katiba mpya mambo mengine mengi yatafuatwa kwa urahisi sana, kwa sababu vitu vingine nitakuja kuelezea hapa baadaye vilikuwa havikuendelea kwa sababu tulikuwa tumekosa katiba. Na jambo lingine ilikuwa ni kujenga uchumi imara wa diaspora na kuhakikisha shughuli za kimaendeleo zinafanyika kwa ufanisi mkubwa. Hivyo uongozi wetu ulijidhatiti na kuhakikisha uchumi wa TANROK unashamiri na kuwa wenye mafanikio. Tulikuwa na mpango kuacha kutegemea ada za wanachama peke yake. Kwa uongozi ukajielekeza katika kubuni shughuli mbalimbali kama njia za kuifanya chama kiweze kujiendesha vyema na kuwatumikia wanachama wake. Kwa tumeona katika kipindi chetu mapato ya jumuiya yameongezeka ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Hiyo yote ikiwa ni kupitia ukusanyaji wa michango ya Watanzania wote, michango nikimaanisha ada za wanachama ambapo tunalipa 30,000 won, na uuzaji wa bidhaa mbalimbali za jumuiya, na pia kumekuwa na uwezeshaji kutoka kwa wadau na viongozi mbalimbali. Taarifa kamili ya mapato ipo katika ripoti ya mwazini, na baadaye tu tutawatumia ripoti ya mwazini nzima na ripoti hii ya mwenyekiti. Tutawatumia kwa email pia ili Watanzania wote muweze kuisoma hapo majumbani na mfuatilie neno baada ya neno. Kwa taarifa kamili ya mapato ipo katika ripoti ya mwazini, lakini kwa ufupi tu, mwaka jana tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2019 ulo tulikabidhiwa uongozi ikiwa na fedha taslimu 550,000 kutoka uongozi uliopita. Na sisi leo hii Juni 13 tunaweza kusema ndo siku maalum ambayo kikatiba tunamaliza muda wetu wa uongozi. Tunawatangazia kuwa tunakabidhi uongozi mpya kiasi cha fedha zaidi ya milioni 2 won. Kwa taarifa kamili ziko pale katika ripoti ya mwenyekiti. Kwa tunaweza kusema kwamba malengo na madhumuni tuliyokuwa nayo ya kujenga uchumi imara wa diaspora tumeweza kuufikia. Hivyo tunawashukuru Watanzania kwa michango yenu mlioitoa, na pia uongozi unaondoka unazidi kuwahimiza Watanzania muendelee kulipa ada za mwaka ili kuwezesha kuimarisha mapato ya TANROK yetu. Kingine ilikuwa ni ushirikiano baina ya diaspora na ubalozi. Hii ni moja ya mipango mingine tuliyokuwa nayo. Tangu kufunguliwa ubalozi wa Tanzania nchini hapa Korea, imekuwa ni fursa na nafasi muhimu sana kwa Watanzania kuweza kupata huduma vizuri. Na tunaweza kusema kwamba kwa kipindi cha mwaka mzima 2019 2020 tumefanikiwa kuwa na ushirikiano mkubwa sana na ubalozi wetu na kufanya kazi kwa ukaribu sana. Diaspora imeonyesha mambo makubwa kupitia ushirikiano wake na ubalozi kwa mwaka mzima, na kuna shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika kwa kupitia ujumuishi Wa upande wote mbili, yani ubalozi na diaspora. Hiyo naweza kusema ni kuanzia katika ziara zetu ambazo tulifanya mwaka jana. Tulikuwa tunatembea katika kila majimbo, na tuseme tu wazi kwamba mlezi wetu Mr. John Masuka aliweza kuambatana na sisi, pia Mheshimiwa Mama Balozi aliweza kushiriki katika baadhi ya ziara pia. Kwa hivyo tunasema ni jambo la kipekee sana, na tunaushukuru sana uongozi wa ubalozi mzima, balozi mwenyewe pia na mlezi wetu kwa kuwa na sisi bega kwa bega toka tulipoingia madarakani. Hivyo sambamba na hilo, kama mnavyokumbuka mwaka jana katika sikukuu za Muungano ambayo iliacha historia kubwa sana hapa Korea baada ya kumuita nguli wa muziki wa kizazi kipya. Huyu msanii ametoka nyumbani, najua wote mnafahamu Nasibu Abdul anaitwa Diamond Platnumz, aliweza kufika hapa Korea na kwa mara ya kwanza kufanya tumbuizi ambalo likaacha historia ya Korea nzima. Hivyo tunaweza kusema kwamba tunajivunia kuwa na ubalozi na balozi mchapakazi na Watanzania ambao mlitoa kwa wingi sana katika kusaidia mafanikio ya matukio mbalimbali. Uongozi tuseme tu katika hili swala, najua ubalozi na balozi wanakuwa wameshika maono fulani, na baadaye Watanzania tunakuwa tupo nyuma kuwashirikisha na kuwa sahihi, kuwa karibu na ubalozi. Kwa mfano tu mwaka jana Diamond Platnumz alipofika, tukaona Watanzania ushirikiano wenu ulikuwa ni mkubwa sana. Mkatoka Daegu, mkatoka Busan, mkatoka Daejeon, mkatoka Sejong, mikoa tofauti, mkafika Seoul kwa ajili ya kusupport kazi ambayo ubalozi inaifanya. Kwa hiyo hilo ni jambo la kujivunia sana, na mliweza kuuza ticket na kusambaza kwenye social media mbalimbali, Facebook, Instagram, Kakao, WhatsApp. Kwa hiyo hilo ni swala moja ambalo tukasema Watanzania mlitutia moyo sana. Na hata ubalozi kwa kipekee, nakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Balozi alitoa salamu za shukrani kwa Watanzania wote kwa kujitolea na kuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya kazi kwa pamoja. Malengo mengine tuliyokuwa nayo ni kutangaza fursa mbalimbali ndani na nje ya Korea. Hivyo kwa nafasi yetu kama uongozi tulijitahidi kutoa taarifa mbalimbali kwa njia ya jukwaa la TANROK na barua pepe kuhusu nafasi mbalimbali za kazi ndani ya hapa Korea pia na nje ya hapa Korea. Ni lengo tu la kusaidia Watanzania wote kufahamu fursa hizo. Na uwepo wa Tanzania nchini Korea unaashiria mapambano juu ya kuwa na maisha bora, kwa sababu tumefika hapa kwa madhumuni mbalimbali. Wengine wanafunzi, wafanyabiashara, wengine watafutaji, wengine ni wakaazi. Kwa hivyo tukaona ni vyema tunashirikishana nafasi mbalimbali ambazo zinakuwa zimefika ndani ya meza yetu ya diaspora. Japo tunajua ushindani ni mkubwa hapa Korea, lakini tuliweza kutumia fursa hiyo na kuweza kuwatangazia fursa mbalimbali za masomo. Kama mnakumbuka, kuna scholarship baadhi zilikuwa tunatuma na fursa za kazi, na hata hapa majuzi pia kupitia ubalozi tumeweza kuwapa taarifa za uwekezaji huko nyumbani. Kingine ilikuwa ni kuunganisha diaspora za Afrika Mashariki, na niseme tu kwamba hii ni ndoto na maono ambayo tulikuwa nayo kama uongozi kuona diaspora za Afrika Mashariki zinaungana na kuwa karibu sana. Kwa hiyo ndoto hii tulikuwa nayo toka mwaka jana tumeingia madarakani, japokuwa haikuwa rahisi kuwaunganisha viongozi wengine wa diaspora za Afrika Mashariki, lakini tuseme tu kwamba tunaamini kwamba kuungana kwa diaspora zetu zote za Afrika Mashariki si tu kwa njia ya michezo, lakini tunaweza tukaungana hata kwa njia za kiuchumi, makongamano na matamasha mbalimbali. Na tunaamini katika umoja huu wa diaspora ya Afrika Mashariki mengi yanaweza kufanyika na kutendeka, maana bado fursa zipo mbalimbali na uwezo tunao, na ninaamini tutaweza kufanya hivyo. Na tunatoa rai kwa viongozi ambao wanaingia madarakani kuhakikisha kwamba ushirikiano wa Afrika Mashariki wa diaspora mbalimbali unafanikiwa na kuendelea vizuri. Kwa upande wetu, kwa kushirikiana na jumuiya nyingine, tulifanikiwa kuwa na tukio moja ambalo wengi mtakumbuka, ambalo linaitwa East African Night. Tulifanya mwaka huu mwanzoni mwa mwaka huu, ambapo watu mbalimbali kutoka Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na wengine kutoka Ethiopia na hata nchi za Kongo waliweza kufika Na tulikutana na kuweza kuburudika kwa pamoja. Hii ilikuwa tu ni tukio letu la kwanza kuona kwamba tunaunganisha Watanzania na watu wa Afrika Mashariki, na ilikuwa ni kama chachu ya kukutanisha wana Afrika Mashariki na uongozi utakaofika. Tunausii tena, hakika hili jambo ni la muhimu sana kuendelea kuwa na mahusiano na jumuiya nyingine. Malengo mengine tuliyokuwa nayo ilikuwa ni usajili wa TANROK serikalini. Hii ni moja ya lengo kubwa sana ambalo tulikuwa nalo na nitalitolea tu ufafanuzi vizuri sana. Katika uongozi wetu tulishamiria kurasmisha diaspora yetu iwe official, iwe rasmi na itambulike na serikali na kama taasisi isiyo ya serikali ambayo itatupa nguvu na uwezo wa kuendesha shughuli zetu nyingine kwa ufasaha na mantiki zaidi. Hivyo sambamba na usajili wa TANROK serikalini, tulikuwa tumedhamiria kufungua akaunti ya benki ambayo itawezesha Watanzania kuweza kutuma michango yao katika akaunti hiyo ya benki. Maana hivi ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Maana kama tukiweza kusajili diaspora yetu, kisha tunaweza kuisajili diaspora yetu katika benki yoyote ile ambayo tutakuwa tumeidhamiria kuisajili. Kwa hivyo kwa kufanya usajili kunamaanisha kuipa jumuiya hadhi na sauti ya kutekeleza mambo kadha wa kadha, huku kikiweza kujipeneza katika sehemu mbalimbali pasipokuwa na hofu wala mikwazo yoyote. Tulishaanza mchakato na ufuatiliaji wa ukusanyaji wa taarifa husika juu ya usajili wa diaspora serikalini, lakini mchakato huu ni mrefu kidogo na unahitaji maandalizi kidogo. Hivyo katika uongozi wetu 2019 2020, katika jambo mojawapo ambalo hatukuweza kufanikisha ni hili kusajili TANROK yetu serikalini, na mchakato bado uko ongoing. Kwa tunausi uongozi mpya uweze kuendeleza pale tulipoishia na kufanikisha swala hili la usajili. Maana taarifa zote tunazo, document ambazo wanahitaji kwa ajili ya kusajili tunazo, kwa tutawapa uongozi unaofika. Na pia tu ni wasihi wa Tanzania katika usajili wa TANROK kuna taarifa tunahitaji kutoka kwenu, na bila kuwa na taarifa kutoka kwenu huu usajili hautafanikiwa. Kwa mfano, kama unakumbuka, wiki zilizopita tuliomba tena muweze kutuma taarifa zenu na mpaka sahihi zenu. Hiyo ni moja tu ya kuangalia namna hiyo ni moja ya criteria ambayo manispaa ya Seoul inaomba kila jumuiya inataka kujisajili ilete majina yote ya wanachama wa jumuiya yao, au majina yawe majina kamili, pia kuwe na address zao, anwani zao kamili, na pia kuwe na mazao za simu, na pia kuwe na sahihi zao kwamba Watanzania mnakubali kwamba wewe ni Mtanzania na unakubali kutoa taarifa yako iende kwa ajili ya kufanyiwa usajili wa jumuiya. Kwa hiyo tumepata baadhi ya majina, zaidi ya watu 50 wameshatutumia majina, lakini kama nilivyosema awali, jumuiya yetu mpaka sasa tuna watu 149. Kwa hivyo ni kama tu asilimia 49 ya watu ndio wametutumia majina yao. Kwa asilimia 61 bado hawajatuma majina yao. Kwa hiyo ukiangalia utakuja kuona kwamba kuna delay of information, kwamba wakati mwingine tunaomba information tunachelewa kupata, hivyo inapelekea mchakato kuendelea kuwa wa kusuasua. Kwa hiyo tunaomba uongozi unaofika, utakapokuwa unaomba tena taarifa kwa wale ambao hamjatuma, tafadhali naomba mfanye hivyo, kwa sababu hiyo yote ni kwa ajili ya manufaa ya diaspora yetu, ili tuweze kusajili vizuri na tuwe na mfumo ambao ni official na rasmi, ambapo itapelekea diaspora yetu iwe na hadhi ambayo tunaitaka iwe nayo. Pia kulikuwa na matukio mbalimbali ambayo tuliyafanya na kushiriki. Katika kipindi chetu kuna matukio mbalimbali ambayo tumeweza kuyafanya na baadhi nimeshayaelezea hapo juu na mengine tu ambayo tulishiriki nitaelezea kama ifuatavyo. Mwaka jana tulikuwa na tukio moja inaitwa Busan Get Together ambayo tulifanya mwaka jana. Kama wote mnakumbuka, tulienda Busan. Ili ilikuwa ni tukio la kipekee sana iliyoshirikisha wanajumuiya wote kutoka mikoa yote. Tulikutana pale Busan. Ilikuwa na lengo la kukuza na kuimarisha umoja baina yetu.
Mwamko tuliouona katika siku hiyo ya get together ya Busan ilitufariji sana viongozi, sababu tulikuwa tunafikiria tunaenda mbali, wengine wanatoka mikoa ya mbali Incheon, Seoul, kwenda mpaka Busan, na mwamko tuliouona, wengine walikuwa wanatoka Suwon, Ansan. Kwa hiyo tulifarijika sana na tukaona kwamba kwa sasa Watanzania wameamka na Watanzania wako tayari kuona kwamba hata kama tukio liko mbali kiasi gani, hawatajali umbali, lakini mtajali namna sisi wote kuwa pamoja na kuburudika pamoja. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunajivunia na tulifarijika sana, na tukaona ni vema baadaye hata uongozi unaofika uangalie haya matukio yaendelee kuwa mengi mengi zaidi. Pia tulikuwa na event ambayo ilikuwa ni event ya mkesha wa mwaka mpya. Huu mkesha ulifanyika pale Zion. Kama wote mnakumbuka, tuliona Watanzania wengi mlifika katika ule mkesha. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana. Hivyo na nashukuru pia Watanzania baadhi ambao walikuwa wamejitolea kwa ajili ya kupika chakula. Dada yetu Lee Kembo na kaka yetu Matthew walikuwa tayari kupika, na kama diaspora tukaamua tutoe kiasi kadhaa cha fedha tulipie chakula, na Watanzania pia mlipie kiasi kadhaa cha fedha, sababu hiyo ni moja ya tukaona ni moja ya kuwatia moyo wa Tanzania, sababu mnatoa michango ya ada. Sasa mnatoa michango ya ada kwa madhumuni yapi? Kwa hiyo ni heri wakati mwingine ambapo unaweza kusupport, kwa unaweza tukasupport, na wakati mwingine kuweza kusaidia, unaweza tukasaidia. Kwa hiyo tukio hilo lilikuwa ni tukio la kipekee sana, lilituunganisha na tuliburudika kwa pamoja. Pia tuliweza kushiriki katika festival ambayo inaitwa Seoul African Festival, nayo ilifanyika mwaka jana. Kama mnakumbuka, ni tukio ambalo lililokutanisha Waafrika wote hapa Seoul na pia wa Korea wenyeji, na sisi kama TANROK tuliweza kushiriki na baadhi ya Watanzania waliweza kupata fursa ya kuuza bidhaa zao. Pia tuliweza kushiriki katika International Festival ambayo ilifanyika kule Daegu. Hili ni tukio ambalo lilikuwa la kusherehekea tamaduni za nchi mbalimbali, na sisi kama TANROK tuliweza kushiriki na tukawapata wawakilishi baadhi kutoka Daegu, jimbo la Daegu, na wakaweza kutuwakilisha hapo. Na pia tuliweza kushiriki katika ziara na mikutano ya viongozi mbalimbali, ambayo hiyo mikutano mnakumbuka iliratibiwa na ubalozi wetu. Na kwa kushirikiana na ubalozi sisi tukaweza kushiriki katika hiyo mikutano na ziara kama ifuatavyo. Kama mnakumbuka, kulikuwa na ziara ya waziri wa ulinzi Dr. Hussein Mwinyi, ambao Watanzania pia walishiriki na walikuwepo hapa. Pia kulikuwa kuna ziara ya Mheshimiwa Naibu Spika Mheshimiwa Tulia Ackson. Hii tu ni baadhi ya viongozi tulikuwepo, na alikuwa yuko busy sana kwa tukaweza tukuonana naye. Na pia tulikuwa na tulishiriki ziara mkutano ambao ilikuwa ni ziara ya Mheshimiwa Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, ambao najua wengi mlihudhuria hapa. Na hiyo ziara ya Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi iliambatana na baadhi ya wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ilikuwa ni nafasi ya sisi kukutana na kusikiliza hekima kutoka kwa viongozi wetu. Pia tuliweza kuhudhuria katika mkutano na ziara ya viongozi wa benki ya CRDB. Benki ya CRDB viongozi wao walifika hapa balozini, na mnakumbuka baadhi ya Watanzania mlifika hapa na kuanza kuuliza maswali mbalimbali kuhusu uwekezaji nyumbani, kuhusu masuala ya hisa na kadhalika. Hayo ndiyo malengo na mafanikio na matukio ambayo tumeweza kushiriki kwa kipindi cha mwaka 2019 2020. Sasa hivi nieleze tu changamoto ambazo kadhaa tulizipitia. Changamoto mojawapo ilikuwa ni ucheleweshaji wa kupata taarifa za haraka kutoka kwa wanajumuiya. Kama nilivyoelezea, kuna wakati tunakuwa tunawaomba wanajumuiya taarifa mweza kutupa za usajili au taarifa zenu, ila inapelekea ugumu sana wa sisi kupata taarifa kutoka kwenu. Kwa hii ni moja ya changamoto ambayo ilitukumba, na niseme tu Watanzania kwa mara nyingine tena, tafadhali sana uongozi unaofika, kama inawaomba taarifa fulani, naomba tu muwe tayari kutoa taarifa na kuweza kusaidia hali ya uendeshaji wa jumuiya uwe wa haraka na ufanisi, kwa sababu viongozi nao wana kazi mbalimbali za kufanya na wana shughuli za kimasomo. Kwa hivyo itapelekea sana urahisi kama watapata Taarifa kwa haraka iwezekanavyo. Pia changamoto nyingine ni kujitokeza kwa wanachama wachache katika baadhi ya matukio. Kwa hiyo utakuta kuna wakati mwingine inabidi tuwaambie wanajumuiya mara nyingi kwamba kuna tukio sehemu hii, kuna tukio sehemu hii, kuwasisitiza na kuwahimiza na kuwahimiza, lakini still baadhi ya wanajumuiya hawaonekani. Kwa sababu kama sasa hivi tunasema tungekuwa na hata siku moja tungekuwa na wanajumuiya wote 149 wamehudhuria, tukasema kabisa hii imekuwa ni moja ya mafanikio makubwa kabisa ya mikutano na matukio ambayo tumefanya katika jumuiya yetu. Lakini mikutano mingi tunayoifanya wa jumuiya hawafiki watu zaidi ya 70. Kwa hii moja ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tutoe wito kwa Watanzania wote. Kwa sasa database tunayo na tunajua Tanzania tunao wangapi, kwa tuna expect kwamba watu wangapi watakuwepo katika event husika. Kwa hivyo uongozi utakaoingia madarakani, tunawasihi Watanzania muendelee kushirikiana nao na kujitokeza kwa wingi sana ili iwe chachu kwa ajili ya viongozi. Na viongozi wanapoona Watanzania mmeshiriki kwa wingi au wanafarajika, kwa sababu hii kazi ya uongozi wa diaspora ni kazi ya kujitolea na haina malipo yoyote. Hivyo support ambayo mnakuwa mnaitoa inawapa moyo sana zaidi inawapa moyo zaidi viongozi. Kwa na sisi tunawashukuru tu kwa wale ambao mlikuwa mnajitolea na kushiriki katika matukio hayo mbalimbali. Pia changamoto nyingine ilikuwa ni kushindwa kufanya matukio mengi kwa mwaka huu 2020, na wengi mnafahamu kwamba kutokana na huu mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 na hatujui ulitokea wapi. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana na imeharibu mipango mingi sana, na si jambo jema kwa kweli. Ni jambo ambalo sio la kufurahia, lakini ndio hivyo, limeturudisha nyuma sana kimaendeleo. Pia kukwama kwa ripoti ya newsletter kutokana na matukio kuwa machache. Mnakumbuka tulikuwa tunatoa newsletter kila baada ya miezi mitatu, pia na ripoti ya mwazini ilikuwa inatoka kila baada ya miezi mitatu, na baadaye baada ya kukosa matukio utakuta hata ripoti ya mwazini pia ilikuwa haitoki, hata newsletter pia haikutoka. Kwa hiyo moja ni changamoto ambayo tuliipitia, na pia hata ukiangalia katika ripoti ya mwazini kuna changamoto nyingine nyingi ambazo pia tumezielezea pale kwa urefu zaidi. Na changamoto nyingine ziko katika masuala ya kifedha, ni ulipaji hafifu wa ada za wanachama. Japokuwa ukiangalia mwaka jana na ukiangalia uongozi wetu na uongozi uliopita kwamba kuna ukuaji wa asilimia kadhaa za watu kutoa ada. Kwa lakini haijafikia asilimia 100 watu kutoa ada. Ni takriban wanajumuiya 76 waliotoa ada mwaka 2019 2020. Kwa hiyo bado tuna watu kadhaa ambao hawakutoa ada. Hivyo tunatoa wito kwa Watanzania wote katika huu uongozi mpya unaoingia mwaka 2020 2021, tafadhali sana. Kwa sasa diaspora, nasema kwa mara nyingine, watu 149 ni wengi sana. Hivyo kila mmoja akiweza kwa nafasi yake kutoa 30,000 kuchangia diaspora, mimi naamini mtawezesha sana diaspora yetu kufika katika lengo fulani la kiuchumi. Kwa hiyo naomba muwape sapoti ya kutosha sana katika utoaji wa ada kwa mwaka huu, mwaka unaokuja. Pia nimalizie tu kwa kusema mapendekezo kadhaa kwa uongozi unaofika, kwamba uongozi unaofika uendelee kuhamasisha wanachama kutoa taarifa kwa wakati na kushiriki matukio kwa wingi, pia na kuangalia namna ya maboresho ya website ya TANROK ambayo itaweka kumbukumbu sahihi za matukio yote ya TANROK. Niseme tu kwamba kuhusu website ya TANROK, miaka ya nyuma tulikuwa na website, na hii website ilikuwa ina sio ilikuwa na mpaka sasa hivi of course, ni webmaster wetu ni kaka Samson Msimbazi. Yeye ni alikuwa anaratibu mambo yote mazima ya website ya TANROK. Na hii website ya TANROK tunailipia. Maana yake tunailipia domain kama dola 100 hivi. Na sisi hatukuweza kuiendeleza sana kwa sababu ilibidi tuwe na watu wa kufanya watu wa web design wawepo na kuangalia namna ya kuendeleza. Kwa hiyo ni namna ambayo tunatoa wito kwa uongozi unaofika kuliangalia hili swala la website, kwa sababu of course bado tunalipia domain na hatuwezi kuwa tunalipia domain ya website ambapo website yenyewe haifanyi kazi. Kwa hiyo ni vema kuifufua Na ilikuwa ni moja ya njia nzuri, mtu anaweza kaangalia matukio mbalimbali ya miaka ya nyuma mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hata kwa wale wageni inakuwa ni rahisi sana kuangalia TANROK imekuwa imefanya nini miaka kadhaa. Kwa hivyo uongozi unaofika, naomba mliangalie hili kwa jicho la ukaribu sana. Maana katika hii domain ya TANROK tunaweza tukawa tunatengeneza pia domain email ya TANROK kwamba inakuwa ni mwenyekiti@tanroc.com, kwamba tunakuwa na domain yetu wenyewe kama chama. Kwa hiyo kwa sasa naona uongozi mnaofika mnaweza mkaweka iwe rasmi zaidi, kwa sababu mkifikia katika usajili na mpaka kuwa na domain yetu wenyewe itakuwa inaweka hii hadhi ya TANROK iwe kubwa zaidi. Pia kingine ni tunapendekeza uongozi unaofika ni kuendelea kupokea maoni mbalimbali juu ya utekelezaji na uwekezaji ili kuboresha TANROK. Maana najua Watanzania tuko wengi kwa kiasi kikubwa. Na pia napendekeza kuwe na uendelevu wa kuwa na tamaduni ya kutembelea wanajumuiya katika majimbo yao kama sisi tulivyofanya, lakini mnaweza mkafanya sio kama sisi tulivyofanya. Maana sisi ya kwetu ilikuwa ni tulifanya consecutive, kwamba mfululizo. Kwa hiyo na nyinyi mnaweza mkafanya kwa kipindi fulani mkaenda huku, kipindi fulani mkaenda huku. Hiyo inatia moyo sana kwa Watanzania na itawatia hamasa kubwa sana kuona kwamba viongozi mko karibu na wananchi, na pia Watanzania pia mkiona viongozi wanafika kuwatembelea majimboni kwenu, tafadhali mjitokeze, kwa sababu let's say viongozi wanatoka jimbo la Incheon, baadhi ya viongozi wako Incheon wanakuja kuwatembelea mpaka Busan, alafu wanafika huko wanakuta watu ni wachache, inakuwa inashusha moyo. Kwa hiyo naomba mjitokeze kwa wingi sana. Pia kuweza kuhamasisha vikundi vya ujasiriamali na kuweza kuwa na biashara ya pamoja, kwamba najua kuna Watanzania wako hapa mbalimbali, wengi wanakuwa na idea nyingi za ujasiriamali ambazo wanataka wazifanye hapa Korea. Kuna wakati wanakosa capital, kuna wengine wanakosa tu motivation, na kuna wengine wanakuwa wanakosa tu tunasema confidence ya kufanya ile idea yao waliokuwa nayo itimilike. Kwa hiyo kukaa nao pamoja wajasiriamali na kujadiliana ni kitu gani cha kufanya, I think itakuwa ni kitu kikubwa zaidi kwa maendeleo ya jumuiya yetu na kuweza kuweka fursa mbalimbali za kiuchumi kuendelea kukua kwa ajili ya manufaa ya TANROK. Mapendekezo mengine mengi tumeyaandika katika ripoti ya mwazini. Kwa hiyo tutakapowatumia mnaweza mkayafuatilia na kuona moja baada ya mengine. Kwa kuhitimisha tu naweza kusema kwamba uongozi mzima wa mwaka 2019 2020 unapenda kuwashukuru tena Watanzania wote kwa ushirikiano mliotuonesha katika kipindi chetu cha mwaka mzima. Tunapenda kushukuru tena ubalozi, Mheshimiwa Balozi Mama Matilda Masuka, mlezi wetu Mr. John Masuka, na pia kuwashukuru viongozi wa majimbo na viongozi wa kamati mbalimbali kwa kuweza kushirikiana na sisi, bila kusahau uongozi wa katiba uliongozwa na Mhandisi Venance Komba, na pia tunapenda kushukuru tume nzima ya uchaguzi ambayo iliongozwa na Mhandisi Alex Bunzu kwa kufanya kazi yao kwa ufanisi mkubwa na kufanikisha zoezi hili la uchaguzi kufanyika sawia. Tunawasihi Watanzania wote muendelee kuwa na ushirikiano huu mliotuonesha katika mwaka 2019 2020 na muendelee kuonesha ushirikiano katika uongozi unaofika 2020 2021. Kwa kusema hayo, niseme tu Mungu awabariki sana. Napenda kuwasilisha ripoti hii kwenu, imeandaliwa na mwenyekiti TANROK 2019 2020, Sunday Sokoni. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti Sunday Sokoni kwa mjumuisho huu wa ripoti yako. Tunashukuru na naamini kwamba kama kutakuwa na maoni yoyote kutoka kwa wanajumuiya watatoa, ila ni kwa jinsi tulivyoisikia imejaa vizuri. Na kupongeza sana wewe pamoja na timu yako kwa Kwa kupambana, maana kuna progress moja kubwa sana inayoonekana hapo. Shukrani sana na hongera sana na pamoja na timu yako. Ratiba yetu kwa sasa kinachoendelea ni upigaji wa kura. Kwa hiyo tuna tume kama kawaida tunaendelea kuwasisitiza wanajumuiya wote wa TANROK ambao mlifanikiwa kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura. Tafadhali endeleeni kufuata hiyo linki iliyopo iliyotumwa kwenye Kakao Group. Piga kura, na pia tu niwashukuru wale ambao tayari wameshapiga hiyo kura. Naona tuna almost watu kama 60 wameshaweza kupiga kura, zaidi ya watu 60. Ni mwamko mzuri. Kwa hiyo wale ambao bado wanaendelea kupiga kura, tafadhali tuendelee kupiga kura. Zoezi letu litafungwa saa 11 kamili. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutakuwa off kidogo wakati tunaendelea na zoezi la upigaji kura, na baadaye tutarejea tena kwa ajili ya kutangaza washindi wa uchaguzi ulio. Asanteni sana.